Baada ya majeruhi kuondolewa, akiwemo kamanda wao Matthew Lowe, operation kijijini Magbeni iliendelea ikiwa chini ya komando Danny Matthew. Matthew aliwagawanya makomando wote katika platoons ambazo kila moja walikuwa na jukumu la kushambulia jengo mahususi kama ambavyo walikuwa wamefanya mazoezi kwenye kijiji walichokitengeneza, yani Hastings, kufanana kabisa na hiki cha Magbeni. Ndani ya dakika chache walifanikiwa kuliteka jengo la silaha za wapiganaji wa West Side Boys. Baada ya hapo kila platoon iliendelea kushambulia jengo lao mahususi ambapo walikuwa wamepangiwa. Kila mpiganaji wa West Side Boys ambaye alijisalimisha aliwekwa chini ya ulinzi na kufungwa kamba. Wale wote ambao walileta upinzani au kutaka kupambana walitandikwa risasi bila huruma. Baada ya kuhakikisha kuwa wamesafisha majengo yote na hakuna tishio, makomando wachache walielekea kwenye msitu wa karibu kuwasaka wapiganaji ambao walikuwa wamekimbilia huko. Wale waliosalia hapa walikaa katika mtindo ambao walikuwa kana kwamba wamezunguka kijiji chote ili kujihami na shambulio lolote kutoka nje. Baada ya kukamata na kuua wapiganaji wote wa West Side Boys ambao walikuwa wamejificha msituni, makomando wa A Company walipanda viazi, yani mabomu ya ardhini, kuzunguka eneo lote la kuingilia kijijini hapo. Mpaka kufikia majira ya saa 2 asubuhi, A Company walikuwa wamekiweka kijiji cha Magbeni mikononi mwao na kilikuwa salama. Majira haya ya saa 2 asubuhi walianza hatua ya pili ya operation yao. Kwanza, walichoma moto majengo yote na kuharibu silaha zote za West Side Boys pamoja na magari yao. Tukumbuke kuwa siku ile ambapo wale wanajeshi wa Uingereza walitekwa pamoja na gari zao za Land Rover za kijeshi. A Company walipewa jukumu la kuhakikisha kuwa gari hizi nazo zinaokolewa na kurejeshwa kwenye jeshi la Uingereza. Baada ya zoezi lote kijijini Magbeni kukamilika, makomando wa mwisho waliondoka hapo mnamo majira ya saa 8 mchana. Makomando wa SAS walifanikiwa kumpandisha kwenye Chinook mwenzao Brad Timmons na moja kwa moja akapelekwa kwenye meli ya kijeshi iliyoko katika pwani ya Afrika Magharibi. Tofauti na walivyotarajia, makomando wa SAS walipoanza tu kushambulia kijiji cha Giberibana, wapiganaji wengi wa West Side Boys walijisalimisha akiwemo kiongozi wao Fodei Kalai. Mara moja, wakati makomando wachache wakiwaweka chini ya ulinzi, wapiganaji walijisalimisha na kuwafunga kamba, na huku wakiwatandika risasi wale ambao walikuwa wanajaribu kukimbia msituni. Makomando wengine kwa haraka walielekea kwenye jengo ambalo mateka wanajeshi wa Uingereza walikuwa wanashikiliwa na kisha kuwaondoa mara moja. Luteni Musa Bangaru alikuwa amewekwa mahala pengine peke yake. Walimkuta amefunikwa kwenye shimo ambalo lilikuwa linatumiwa na West Side Boys kumwaga mikojo na kinyesi. Bahati mbaya sana, walimkuta amedhoofu afya yake kupitiliza na alikuwa ana majeraha mwili mzima kutokana na baadaye kubainika kuwa West Side Boys walikuwa na desturi ya kumtoa shimoni na kumpa mateso kila baada ya siku kadhaa. Mara moja Chinook iliwasili kuwachukua wale wanajeshi 6 waliotekwa pamoja na Luteni Bangaru na kupelekwa kwenye hospitali ya dharura ya kijeshi iliyoko kwenye meli ya kijeshi bahari ya Afrika Magharibi. Na wale mateka raia wa Sierra Leone nao pia waliokolewa, lakini wao jeshi walitumia tahadhari ya ziada katika kuwaokoa. Makomando wa SAS walikuwa na hisi labda kulikuwa na uwezekano wa baadhi ya wapiganaji wa West Side Boys kujichanganya na raia mateka ili kujinusuru wasiuawe. Kwa hiyo Raia wote ambao walikuwa hapa kijiji cha Giberibana nao walifungwa kamba mikononi na kuwekwa chini ya ulinzi mkali na kusafirishwa kwa chinoku mpaka kwenye kambi ya wanajeshi wa nchi ya Jordan waliomo nchini humu kama sehemu ya majeshi ya Umoja Mataifa kulinda amani nchini Sierra Leone. Lengo la kuwapeleka hapa ni kuwafanyia mahojiano ya kina mmoja mmoja ili kuhakikisha kuwa hakuna wapiganaji wa West Side Boys ambao walikuwa wamejichanganya humu. Baada ya hapa, makomando wa SAS walifanya kama kile ambacho kilifanywa kule kijijini Magbeni na A-Kampan. Walifanya msako msituni na kukamata wapiganaji wote wa West Side Boys ambao walikuwa wamekimbilia huko. Waliojisalimisha walifungwa kamba mikononi na kurudishwa kijijini, na wale ambao walileta upinzani walitandikwa risasi. Kisha wapiganaji wote wa West Side Boys nao wakasafirishwa kwa chinoko wakiwa chini ya ulinzi mkali kutoka hapa kijijini Giberibana mpaka kambi ya wanajeshi wa Jordan. Mpaka kufikia hatua hii, operation ilikuwa tayari imekamilika kwa mafanikio kabisa. Lakini licha ya operation kufanikiwa, kilifanyika kitu cha ajabu sana ambacho kimeacha utata mkubwa mpaka leo hii. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar.